Majina naitwa Lisa Deus Felix, mimi ni mwanzilishi wa Lisa Beauty Care. Chuo cha Lisa Beauty Care kinapatikana Dar es Salaam, vile vile tunapatikana jijini Mwanza. Sisi tumegobea kwenye kutoa mafunzo ya urembo, mafunzo ya ushonaji, mafunzo ya mapambo na mambo ya kutengeneza. Shukuru sana Mungu, toka tumeanza sasa hivi tuna muda wa mwaka mmoja. Tunamshukuru sana Mungu, tunashukuru wanafunzi ambao wanatuchagua kuja kwenye chuo chetu. Kwa sasa tuna wanafunzi, tumeanza tulikuwa na wanafunzi 5, lakini kwa sasa hivi tuna wanafunzi takribani 90 wakiwemo wa hosteli pamoja na wa day. Kwa kweli chuo chetu kimetoa wanafunzi ambao wako bora kabisa kwenye mafunzo, ambao wamejiajiri na wengine wameajiriwa. Tuna graduation yetu, wanafunzi wetu wako vizuri, yani tumewatrain vizuri sana kiasi kwamba wanaweza kwenda kufanya kazi sehemu yoyote ile. Yani ukiwa Lisa Beauty Care ina maana unapomaliza mafunzo unaenda kufanya kazi moja kwa moja. Wako vizuri vizuri, kupamba maharusi, kusuka nywele, mambo ya ushonaji, wako vizuri sana. Tuna kabisa wako vizuri sana kufanya kazi nje na ndani ya Tanzania, kwa sababu tuna mafunzo yetu ambayo tunayatoa ni mafunzo ambayo ni kwa vitendo zaidi, kiasi kwamba hata leo hii amemaliza, ameenda kufungua saluni au ameenda kufungua ushonaji, yuko vizuri sana.
Na je, toka wanafunzi wameanza kujiunga na chuo chako, hii ni mahafali ya ngapi kufanyika katika chuo cha Lisa?
Kwa hii ni mahafali ya kwanza toka tumeanza. Tunashukuru sana Mungu, wito umekuwa mkubwa kutokana na kazi zetu ambazo tunazifanya, kutokana na mafunzo yetu ambayo tunayatoa, mafunzo ambayo ni bora. Mwanafunzi anakuja hajui kitu chochote, lakini ndani ya miezi 3 anakuwa anajua kila kitu.
Naye anataka kujiunga Lisa Beauty Care ila hajui anakipata vipi. Kuna njia yoyote ya kupata labda kwa njia ya mitandao ya kijamii?
Ndiyo, tuko Facebook, tunapatikana kwa jina la Lisa Beauty Care, pamoja na Instagram ni Lisa Beauty Care, halikadhalika na YouTube tunapatikana kwa jina la Lisa Beauty Care na TikTok Lisa Beauty Care. Vile vile kwa namba za simu naweza ukatupigia kwa maelezo zaidi ni 0763 49 37 16.
Kwa majina naitwa Cleopatra Albert Hoza, nimetokea mkoa wa Tanga. Nilikuja Lisa Beauty nikiwa sijui chochote. Nimejifunza, nilikuwa kwenye fani ya urembo pamoja urembo kwa ujumla, kuanzia ususi pamoja na makeup. Kwa kweli nimekuwepo kwa miezi 3, lakini nilipokuja sio kama ninavyoondoka leo hii. Na nashukuru sana kwa uongozi wa Lisa Beauty Care. Kwa kweli wamenipa mafunzo ambayo binafsi yataenda kunisaidia kama mwanamke, naweza kwenda kujikamua mwenyewe, kwa sababu pesa ambayo naingiza mimi sio sawa na pesa ambayo napewa na mtu yeyote. Hivyo itaenda kunisaidia kwa sababu nilikuwa na ndoto kubwa sana ya kuja kuwa makeup artist mkubwa. Kwa mafunzo niliyoyapata naamini kwamba naenda kufanya vizuri sana huko mtaani. Naenda kufanya vizuri hata huko pamoja, nitaenda kuwa role model kwa wanawake wengi sana. Hivyo nawashauri kwa wale ambao wanafikiria kwamba ususi ama makeup artist hailipi, kwa kweli urembo unalipa. Urembo unalipa, na kwa sasa hivi wanawake wengi sana wanapenda kuwa warembo. Hivyo kwa yule ambaye anasita kuja kujifunza urembo, namkaribisha sana Lisa Beauty Care, atapata mafunzo mazuri ambayo hatojutia kwa kweli. Kwa sababu mimi leo hii najivunia. Mimi ni makeup artist, mimi ni msusi na kazi yangu ni nzuri. Hapana. Mimi kazi yangu nitafanya mkoa wowote ule. Na kwa hapa Dar es Salaam tayari saluni yangu ipo. Saluni yangu ipo hivyo ninavyoondoka sasa hivi hapa hivi naenda saluni kwangu. Ipo hapa hapa Dar es Salaam, na kwa mkoa wa Tanga nitafanya popote kwa sababu nataka watu wanijue. Hivyo nipo tayari kwenda popote kwa ajili ya kutoa huduma yangu mimi.
Umesema saluni yako ipo tayari na unaenda kuanza kazi.
Ndiyo.
Changamoto kwenye soko la urembo ni kubwa, kuna kina Nassmat na wengine wengi. Sasa kwako umejipanga vipi kuhakikisha kwamba unachukua wateja wa saluni zingine na kuwaleta kwako?
Mimi ninachojua kwenye kuhusiana na urembo, kinachotakiwa pale ni creativity. Hivyo mimi nitaweka ubunifu wangu wenda ambao wenyewe hawana, au kama wenyewe wanao pia mimi nitazidisha kusudi niweze kuwapata wateja, kwa sababu wanasema kwamba unapoipata nafasi inabidi uitendee haki, kwamba mimi nimeipata nafasi hii, nafasi nitaenda kuitumia ipasavyo Iweze kunitengenezea jina, na jina hili ndilo linaweza kunifanya watu wanifahamu. Hivyo naamini kwamba soko langu la biashara kama makeup artist, kama msusi, nitaenda kufanya vizuri sana.
Kwa jina naitwa Tike Chumi, nimetokea mkoa wa Iringa, nimekuja Lisa Beauty Care nikiwa sijui chochote, nilikuwa na ndoto ya kuja kujifunza urembo wa kusuka na makeup. Hatimaye mpaka inafika leo nimeshajua na namshukuru Mungu nina uwezo mkubwa mpaka kufikia muda huu, na ninajiamini kabisa katika kazi ya urembo, na ninatumai kabisa ninapofanya kazi popote ninafanya kabisa kwa kujiamini. Na ninawashauri wadada, wamama, wakaka wote wenye ndoto za kujifunza urembo wakaribie Lisa Beauty Care. Watajifunza vitu vingi na natumai watatengeneza kipato kikubwa kutokana na hichi ambacho tunajifunza. Tunajifunza vitu vingi sana, nimejifunza kupokea wateja saluni, nimejifunza jinsi ya kumkea mteja. Kwa hiyo ninajiamini kabisa huko ninakoenda ninaenda kufanya kitu kizuri.
Majina naitwa Atulana Yesaya Mbilinyi. Mimi ni mzazi wa Tike Chumi aliyehitimu siku ya leo hapa Lisa. Namshukuru Mungu, nilimleta mtoto wangu nikajua alivyosema naomba hii fani, nikamleta kwa wepesi. Nilimsikiliza anachotaka yeye, lakini mtoto kama hataka chochote msaidie aweze kufanikiwa katika maisha yake, maana saa hizi watoto wanachagua wanachokitaka. Na washauri wazazi kuwa hao wazazi wao wanawasikiliza watoto, wasiwapeleke kinguvu kusema kama yeye anataka kusoma kitu fulani, yeye anataka mama naye au wazazi mtoto akasome kitu fulani. Hapana, mtoto anachagua sasa hivi ni yeye mwenyewe kumpa wepesi wa katika kwa kichwa chake. Maana mwingine elimu anaweza akafanya mkamlazimisha akashindwa kabisa cha kufanya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.